Wanaume wakati mwingine tuwe na aibu kumsema vibaya mke wako. Hebu fika mahali uwe na aibu, kwa sababu huyo mama amefanya kazi kubwa ngumu. Wewe kukulelea watoto hao sio kazi rahisi. Anabeba mimba miezi 9, wewe unatamba na suti zako tu. Mwenzako anabadilisha mpaka kutembea. Anatembea utafikiri gari bovu limekwama sijui wapi, ili tu litoto lako liwe salama. Anabadilisha na namna ya kulala, anabadilisha kila kitu, mitoto yake itoke salama. Anaenda leba, anatoa macho kama panya aliyebana na mlango, ili mtoto wako atoke salama. Mtoto wako anatoka salama, anazaliwa, wewe umekaa kwenye benchi ya hospitali kama vile unasubiri magari sijui kampuni gani inaingia saa ngapi. Ukimwona daktari unamuuliza, oya vipi? Wakati mwenzako kule ndani analia kwa Kiingereza wakati aliishia la 7. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Yuko kwenye mateso. Alafu litoto lako linazaliwa liko salama. Wewe ndio wakubeba. Sasa nimekuwa baba. Sasa mimi baba. Wewe baba aliyekupa nani? Ha. Wanaume mlio na ndoa, punga mikono. Punga tu, usiogope, punga. Sasa mke wako yupo, alafu upungi mkono. Unamaanisha nini? Amen. Alafu mwisho mtoto linapewa jina la kwako. Joshua Daniel. Nani Daniel. Nene Daniel. Ulikuwa kwa leba. Mama amekupa heshima. Unaanza hata kutamka, tuna watoto 5, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Ulikuwa kwa leba kweli, paka kuna ujasiri wa kuhesabu vidole. Mama amekupa heshima. Na ule mtoto wako aanze kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa kwa miaka 4. Miaka 4 mama anakuwa kichaa na elimu yake na digrii yake na kazi zake, anafurahi kuwa kichaa ili mtoto wako ajue kuongea na kusema. Anamwimbisha nyimbo hasa hazina manoti. Anamwimbisha nyimbo hata hazieleweki. Sema baba, sema baba. Na litoto na baba, baba, analiimbisha we toka asubuhi mpaka jioni. Anachukua makopo, anakuwa kichaa kabisa, anampa mwanae, chukua, chukua. Litoto linachukua.